Haya basi, Daniel Wanyonyi na Charity Mukami wataongoza mashindano ya masumbwi ambayo yataandaliwa Machi 16 ugani Kinoru, kaunti ya Meru. Charity Mukami ambaye ni mzawa wa Meru atapanda ulingoni kumenyana na bondia wa Tanzania Leila Yusuf katika uzani wa middleweight ambao utakuwa raundi ya 8. Daniel Wanyonyi naye atazichapa dhidi ya Marekani Cameron Humphrey. Mashindano haya yatakuwa na jumla ya mapigano 9. Davis Mberia alihudhuria mazungumzo ya viongozi wa shirikisho la ndondi nchini Kenya na kuandaa taarifa ifuatayo.
Naam, shukran zaidi. Tarehe 16 mwezi Machi mwaka huu, hasa njia zote zinaelekea katika kaunti ya Meru ambako mapigano 9 yanatarajiwa kuandaliwa katika uga wa michezo wa Kinoru, na humo ndani basi yatakuwa yanashirikisha mapigano makubwa, mabondia humo nchini kutoka barani Afrika na hata kote duniani watakuwa wanaweza kujumuika mule kuona kwamba wanaweza tu kuwapa bashasha mashabiki ambao watakuwa wanaweza kushiriki humo ndani. Kati ya mabondia ambao watakuwa wanaiwakilisha Kenya katika mapigano hayo ni Charity Mukami ambaye atakuwa analipiga vilivyo dhidi ya raia ama bondia kutoka taifa jirani la Tanzania, na pia atakuwepo Daniel Wanyonyi, wengi wanamfahamu zaidi kutokana na umaarufu katika pigano alilopigana na huyu bondia kutoka kule Tanzania ambaye ni Mandonga na kuweza kumzaba, mara hii akiweza kuingia ulingoni dhidi ya Marekani. Bila kuzungumza mengi, naomba tu niwahusishe mabondia ambao watakuwa humu ndani wakiweza kupigana, na naanza naye Charity Mukami. Zaidi karibu kwenye KTN News na Zilizala Viwanjani. Tuanze tu, unapigana mbele ya mashabiki wako wa nyumbani pale Meru, inakupa bashasha ipi katika pigano hili lote?
Mimi nafurahia sana kwa sababu ya kupigana Meru. Kwanza kabisa ni nyumbani pale ambapo nimelelewa na kukuwa na ile nguvu ya kwamba nawakilisha watu wa Meru kama mtoto wao. Alafu na train vya kutosha.
Mwaka jana ulirejea ukapigana, lakini pakubwa lilikuwa pigano ambalo sasa lilikuwa linakupa nguvu na kukuweka tayari kwa ajili ya mwaka huu mpya, pigano lako la kwanza sasa mwaka huu. Je, ni vitu gani ambavyo unahisi kwamba umevishughulikia pale mazoezini?
Yeah, ni pumzi ya kutosha na speed ya mkono na endurance. Sijui nitaitaje
Kuvumilia na kujituma.
Yeah, kabisa.
Tuzungumzie mpinzani wako Lila. Je, umemsoma vipi? Umeweza kupata nafasi ya kumtizama ama kutizama video za mapigano ambayo amekuwa ndani?
Mimi nimeona video yake moja tu, lakini mara mingi mimi waga siangalii mtu kwa video na ni mjaji, kwa sababu kile ambacho unakiona pale anaweza kuwa ameenda akarekebisha. So mimi natia bidii zaidi, na pia waga sidharau opponent, lakini na train vile ambavyo yeye akikuja mimi nitamshinda.
Kwa mashabiki utawaambiaje kutokea pale Kinoru?
Wakuje wakuwe entertained, boxing in style.
Shukran sana na kila la heri.
Asante sana.
Huyu amekuwa Charity Mukami ambaye atakuwa anapambana vilivyo na bondia kutoka taifa jirani Leila Yusuf. Kwa upande mwingine tunaye Daniel Wanyonyi, karibu zaidi kwenye KTN News. Ngumi ya Yusra tayari kuivurumisha.
Dusra iko tayari kama kawa, inapigwa Meru tarehe 16. Wakuje kwa wingi waone Dusra live. Mlikuwa mnasikia kwa umbali, lakini sasa tunawaletea nyumbani Meru. Pale Meru nataka kuipiga ile sasa kabisa, nifurahishe wa Meru. Wa Meru ni marafiki zangu sana, lakini sasa sijatembea huko, hii ndio mara yangu ya kwanza na ndafurahi sana kuipiga pale, na naomba wakuje kwa wingi waone ndondi ikiwafurahisha.
Mpinzani wako ni kutoka Marekani. Hujawahi pigana na bondia yoyote kutoka nchi ya Marekani. Umepigana na Wafaransa, umeingia ulingoni dhidi ya Warusi. Huyu mpinzani bwana, umempangiaje? Ni ufundi upi ambao utaenda kuushirikisha humu ndani?
Waamerika wanajifanya wana akili mingi sana, so najua pale nacheza ngumi kiakili, so pale sita rush. Kitu cha kwanza itakuwa ni game moja ya ujuzi ya hali ya juu, juu najua level yao ya ngumi iko juu kulingana na vifaa na tuseme kwa jumla wako juu yetu, lakini mimi nataka kumuonesha kwamba mimi level yangu ni ile ligi ya juu, si ile vile wanatubebanga ati sisi tunatoka third world, mambo yetu iko chini. Nataka kumprove hapa pia sisi raundi hii tuko level yao.
Raundi ni 8, ataweza kuanguka baada ya raundi ya ngapi na baada ya kumpiga uppercut kama ngapi hivi?
Kama kawa amalizi raundi vile namuona akicheza sana ama akijitahidi sana atafika tu raundi ya 4, nimalizie hizi tatu, ndamfurahisha sababu ni nyumbani, asiwa ametembea kutoka huko kote, ameruka hizo maji zote, nimpige kwa ufupi. So ndahakikisha nimemfurahisha kama raundi tatu, raundi ya 4 atalala, atalamba sakafu. Dusra ni ngumi moja nzito sana, hata nimpige kifua ama nipige hiyo roho asikie ikichange kupumua.
Tukimalizia tu, utazungumziaje baada ya pigano hili? Una mipango ipi? Na je, meneja wako amekuambia kwamba pigano lipi ambalo litakuja?
Aha. Kwa ufupi mimi sahii naelekea nikimalizia. So maneja wangu ameniambia baada ya hii pigano tunaweza fanya title moja ambayo tutaona vile itakuwa, alafu tujue vile tunamalizia na kuhang na tuanzishe Wanyonyi Academy na mimi nilee vijana wa kuamkia.
Asante sana na kila la heri.
Asante, asante.
Huyo ni Daniel Wanyonyi anasema kwamba siku hiyo ataweza kuitoa ngumi ya Dusra hasa katika uwanja wa pale Kinoru, akiweza kutuma jumbe za kuweza kumuonya huyu mpinzani wake Marekani kwamba hawatishiki kwa lolote na wapinzani kutoka Marekani. Haya basi, tunamtakia kila la heri. Kwa haraka tu niweze kuzungumza na wale ambao wameweza kujukumika kuona kwamba mashindano haya yanaweza kuandaliwa, na hutokosa kuzungumzia shirikisho la wanabondia hasa wanaopigwa kwa kulipwa. Huyu ni rais wa shirikisho hilo ambaye ni hapa Ndolo. Karibu zaidi kwenye KTN News bwana. Maandalizi makubwa, pigano kubwa, na kwa mara ya kwanza katika historia kulipeleka katika kaunti ya Meru. Nini hasa kilichangia bwana?
Kwanza sijui Kimeru wanasalimiana namna gani, mgeni au namna gani? Na pili, ningependa kufurahishwa sana na yule promoter wetu kwa sababu anasaidia a girl child, na hii nimesema we have come in a new style this year, na tunajaribu tuone tuna change life za hao watoto wetu wa kike waweze kubadilika, wasione boxing kama ni kitu cha maajabu. Na kwa sababu itakuwa mara ya kwanza boxing kuchezewa pale Meru na ni mtoto wao, na yeye amecheza Australia, amecheza South Africa, amecheza Britain, na itakuwa ni vizuri wamuone ile akiweza kuchukua hiyo world title katika hiyo kaunti yao ya Meru. Kwa hiyo na sisi tutaendelea vizuri, tutahakikisha kwamba boxing imesambaa, sio katika Nairobi peke yake, tunataka kwenda sasa katika ma counties. Vile nimesema, we have come in with a new style.
Mwaka mpya hasa mmekuja na mtindo mpya, tunaweza zungumziaje baada ya hapa ndio tunaenda Malindi, lakini mahitaji ya hawa mabondia itakuwa vipi? Na pia zungumzia kima ambacho hawa washiriki wanaenda kupata, yule ambaye ataweza kutoa ushindi, yule ambaye hatatoa ushindi lakini alishiriki.
Unajua hiyo professional boxing ni tofauti na kwamba huyu ameshinda, huyu akushindwa. Hii ni contract between the promoter na maboxers. Yule ambaye wamesha sign contract, hata ukishindwa una kitu chako mfukoni.
Kauli yako ya mwisho?
Tunaomba Mungu wa Meru mjitokeze kwa wingi, mjaze Kinoru Stadium kwa mara ya kwanza. Huyu ni mtoto wenu, lazima mjue nyinyi wa Meru ni ma warriors, mnajulikana, mmepigania nchi, mmekuwa hivi sasa mtoto wenu anaenda kupigana aweze kuwa world champion kwa mara ya kwanza. Mungu awasaidie wa Meru.
Asante sana. Huyo amekuwa rais wa shirikisho hasa la mabondia wa kulipwa, Bwana Ndolo, akiweza kuzungumza baadhi ya mipango ambayo imewekwa tayari na baadhi ya mikakati ambayo wameweza kupiga kuna kwamba bondia masumbwi yanaweza kupiga hatua. Kumbuka kwamba mashindano haya pia yatakuwa yanawashirikisha mabondia tajika zaidi kutoka kote ulimwenguni, na mmoja wao akiwa basi Chris Byrd. Huyu ni bondia kutoka Marekani, ni bingwa mara mbili wa dunia katika hasa pale kitengo cha heavyweight, na ni baadhi ya mabondia ambao watakuwa wanatarajiwa zaidi, lakini macho yote yatakuwa kwa binti wa nyumbani ambaye ni Charity Mukami. Je, mcheza kwao atatuzwa na kutunzwa? Kwako studioni.
Shukran sana Davis Mberia Mkangai. Inakaa ni kama bwana mzee Ndolo azeeki, kwa sababu naona ni kama anaweza zirusha bado.
Anaweza kujirusha, nafikiri kuzirusha Masumbwi ni mchezo ambao kurushiana makonde, na ukimwangalia ni mtu ambaye amepiga mazoezi. Huyu ni mtu amekuwa mbunge miaka mingi, amekuwa kwenye boxing kwa miaka mingi. Kwa hiyo nafikiri kwamba ile diet yake peke yake, mazoezi ambayo anayafanya na kuonyesha kwamba ni mtu ambaye bado ana usemi. Ukipata wale mabondia wengi, ile gym wanapiga na unakuta kwa vyakula ambao wanakula wengi hawazeeki. Kwa hiyo nafikiri kwamba amenifurahisha sana anapozungumza, naambia kwamba watu wetu wa Meru, huyu bondia wenu hawezi kuwa bingwa dunia kwa siku moja ama kwa mara ya kwanza. Njoo tumuunge mkono, hata kama atashindwa, tukimsukuma wakati ujao atakuwa bingwa, na nafikiri ya kwamba anapendeza. Alafu kuna jamaa mmoja hapa mmoja mbele amemuuliza unapigana jamaa kutoka Marekani unajisikiaje? So anasema ati watu wa Amerika wanajiona kama hao ndio wajuaji sana.
Wanyonyi.
So nafikiri ama matokeo nataka kujua sana huyu jamaa.
Lakini Wanyonyi alimpiga Sungunyo hapa.
Nani? Sogunyo. No, lakini unajua sasa inategemea na promoters. Mapambano mengi ambayo yanafanyika, promoter pia unakuwa na usemi sana katika outcome. Unajua sana mpira wa kandanda maangalie kwamba VR inakuwa na, lakini boxing pia inakuwa na outcome ambayo imetabiriwa. Hata nikiangalia hapa mara ya kwanza ile pambano la kwanza, Mandonga mtukaza kufa kumpiga Wanyonyi. Mandonga I think ni mzuri kuongea, lakini kulimana kwa mangumi alikuja na Ndoige, Sogunyo,
Sugunyo. Hiyo Sugunyo ndio alipigwa nayo.
alipigwa na Sogunyo hapa hapa hivi. Lakini ile Ndoige kule alimpiga Alibaba kule Bongo, alisema kwamba inakuja kama parapanda inajikunja hivi. Kwa hivyo nataka kujua sana huyu bwana amesema wale wa Marekani wanajisikia kwamba ndio wajuaji. Matokeo yake majaliwa, pambano tarehe 16 itakuwa siku ya Ijumaa.
Umesikia watu wa boxing wakigombana hadharani eti sijui shirikisho limefanya nini? Haujasikia? Unajua ni kwa nini?
Naam.
Bwana Ndola aliniambia siku moja kwamba sisi tukikosana huwa tuambiwa na habari, tokeni nje, tunafunga mlango.
Oh, wana square hapo. Wanamalizana hapo hapo. Hakuna tukuita media kwamba oh huyu amenisaliti ama nini.
Wanamaliza hapo, wakitoka wanasalimiana pale, alafu wanasema sasa basi.
Na jamaa moja alisema kwamba jamaa moja alisema kwamba huu mchezo wa kamari ukiwa kwenye timu ya kandanda kwa mfano uipe Bayern ipigwe unapoteza. Lakini wewe kwenye bondia kilimwa hauna shida kwa sababu pia amepigwa. Kwa hiyo alikwambia ukweli, ndio nafikiri kwamba kule kulimana mnafunga mlango mnamalizana, lakini wote nafikiri kwamba ni kitu ni jukwaa nzuri kwa Wakenya. Wakati kama huu itakuwa siku ya Ijumaa, ni vipi tutakuwa tumefanyia marketing? Wajue si kuambia tu, wajue kuna vitu vingi ambavyo nafaa tuviangalie. Ni vipi tumefikia watu wa Meru, kwa sababu nafikiri Meru yote wakati tunawazungumza, kila kona ya Meru, kila mmoja anatazama runinga KTN, ila lina mjadala na watakuwa uwanjani, lakini nafikiri pia wao wana jukumu la kuwakaribisha mashabiki wajue kwamba usalama utakuwaje, tiketi zinauzwa kwa wakati ufao, na tiketi tunaangalia kiingilio, kwa sababu boxing tumeangalia Nairobi sana hapa Muthurwa wapi, lakini maeneo ambapo hayajaifanyika, usimpe mtu ile bei ambayo atashinda kuingia kwa uwanja.
Inasubiri shindano hili. Tuipeleke ndondi mashinani.
Mtongoze kwanza na bei ambayo ataingia, next time ukikajua anasema ilikuwa nzuri, acha nilipe.
Aone utamu.
So nafikiri tutaangalia hilo, lakini bado na deni langu Jumatatu majaliwa Tanzania soro jamaa kama atakuwa amepigwa na Marekani, akipiga Marekani mtamtafuta.